Jess dedication.
Amen. Tuwapigie makofi.
Talangakisi kesi nakan.
Haya. Amen. Tupigie makofi. Tupige shangwe na vigelegele.
Ninashangaa nikielewa
Emily ameonyesha ya kwamba yeye ndiye huwa anawakisha jiko.
Etodua Emily atamar kesi nakolakini ejikon ka aman nawi.
Tunaona amechukua kiberiti haraka na ameakisha chakula ya mume wake.
Kesi kona kina kumunyina ekasukout ka aman nawi.
Lakini leo wametuandalia chakula ya sisi wote.
Asubakisi akimuj na yok kadaang.
Wanataka sisi tusherekee mazuri ya Mungu.
Bala kingolikisi na apolok a Akuj.
Mkuje muone yale Mungu ametenda.
Kingolikisi nasubaki Akuj.
Kwa hivyo mnapokula, tamka neno moja ni kwa sababu ya Jess, ambaye ni baraka kwa hii familia.
Na imuja, tolim ngakiro itapei kotere Jess. Na erai apiaro kotere awi naka.
Na pia wakumbuke Mungu aendelee kuwakumbuka.
Na kitam kechi, toyaka Akuj ngaren itamuni.
Na baraka ambayo Mungu ameweka, akifungua moja moja akibariki watu wake.
Ngakiro na ewaki Akuj. Enganari apei ka apei pena ngitunga keng.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda. Yale umesema Baba, yote ni kweli.
Tuwapigie makofi jamani.
Kwa upendo nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa jioni njema ambayo umetuwezesha tena. Asante kwa kuwa na sisi tangu ibada ianze hadi wakati kama huu, karibu tutamatishe. Bariki hichi chakula ambayo iko mbele yetu, wacha iwe ya baraka katika miili zetu, mfalme wa ajabu. Wacha watu wote ambao wako hapa hivi wakitoka, wacha watoke na baraka yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Tupigie Emily makofi. Kila mtu anataka ajifunze wakati unatayarisha chakula, lazima ukabidhi mbele za Bwana. Haya, kwa sababu yeye ndiye alitayarisha, yeye ndiye atalisha mume wake wa kwanza.
Kesi itanyi ekasukout.
Tuwapigie makofi.
Talangakisi kesi.
Haya, Baba Jess.
Tolong na Baba Jess.
Amen. Sasa wataenda kulisha wachungaji.
Elosi.
Sioni mwingine wala sijapata mwingine ila ni wewe.
Mema, sio mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Anatenda, anatenda.
Sioni mwingine wa sijapata mwingine